Mfuko mmoja wa sementi unajenga tofali ngapi? Je, mfuko mmoja wa sementi kilogramu 50 unajenga tofali ngapi za kulaza? Jambo muhimu inatakiwa ujue kwanza, uso wa tofali la kulala lina eneo ngapi? Ukishapata jibu hilo, jibu unazidisha na unene wa mota, unapata ukubwa wa mota katika tofali za kulaza. Baada ya hapo, kuna uwiano wa mota ya kujenga, mfano 1:3, 1:4, 1:5, 1:6 na kuendelea na kuendelea na kuendelea kadri upendavyo. Namba ya kwanza inasimama badala ya sementi na namba ya pili inasimama badala ya mchanga. Unafanya hesabu, unapata ukubwa wa sementi ngapi na mchanga ngapi. Kisha kwa kutumia density ya sementi na ukubwa wa sementi ya tofali moja, kisha unachukua kilogramu 50 unagawa kwa kiasi hicho ulichokipata na kupata idadi ya tofali kwa mfuko kwa uwiano fulani kati ya hizo nilizokutajia. Kwa mfano, kama utakuwa umetumia mchanganyiko wa uwiano wa 1:6. Hebu nikueleweshe kidogo. Ninaposema uwiano ni neno la Kiswahili, kwa Kiingereza tumezoea kuita ratio. Kama tutatumia ratio ya 1:6 ambako kwa Kiswahili tunaita uwiano. Kama tutatumia ratio ya 1:6, jibu litakuwa ni tofali 45 za kulaza. Unapokuwa kwenye uhalisia wa kujenga, huwa tunajenga kati ya tofali 40 hadi 45. Hivyo hutofautiana kati ya fundi na fundi. Ndiyo sababu nikiuliza swali hili hujibu mfuko mmoja wa sementi hujenga tofali za bloko 40 za kulala. Hicho kipimo nilichokupa ni cha bloko la nchi 6. Ni kwamba nchi 5 na nchi 4 hiyo ni ziada, lakini tofali siku zote standard ni nchi 6 la bloko lililokamilika. Ikiwa utatumia tofali za nchi 5 au nchi 4, utajenga tofali zaidi ya nilizokutajia. Kwa hiyo zitazidi kidogo kwenye hizo nilizokutajia. Na nikukumbushe kidogo, ninaposema kipimo cha 1:6, uwiano wa 1:6, moja namaanisha mfuko mmoja wa simenti na 6 unachukua mchanga unajaza kwenye mifuko 6 ya simenti iliyotupu. Ili kuepusha adha kama hiyo, ni tunachokifanya, mfuko mmoja wa simenti huwa una ujazo wa vindoo vitatu vya mchanga. Kwa hiyo utachukua vindoo vitatu vile unapiga mara 6 unapata 18. Kwa hiyo katika mfuko mmoja wa simenti utapima vindoo 18 vya mchanga. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Mjenzi wa Nyumba ili uwe miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa wanaopata habari zangu kila zinapozirusha na mafunzo yote mara kwa mara yanayohusu ujenzi wa nyumba, hatua zote kabla ya kuanza ujenzi mpaka unapohamia. Tafadhali subscribe, like, comment na ushare. Karibu sana.